Ndiyo,
Maana Bwana asema hivi,
maana Bwana asema hivi,
maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa,
yaani maumivu yako Bwana ameshaitazama akaona ni kubwa, na kwamba majeraha yako yamekuzidi umri.
hapana mtu wa kukutetea.
Ajabu, hakuna mtu mmoja ambaye amesimama katika upande wako.
Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo.
Acha nasemaje?
Jeraha yako una dawa, kwa jeraha yako una dawa ziponyazo.
Huna dawa.
Huna dawa ziponyazo.
Ndiyo, katika jeraha yako tunajaribu kufikiria vile tutakutibu pato nafuu, lakini hakuna dawa hata moja inayofanya kazi.
14.
Haleluya!
Amina.
Anasemaje?
14.
Ndiyo,
Wote wakupendao wamekusahau,
wale watu ambao wameishi kukaa karibu nawe wamekupa kisogo,
hawakutafuti,
hata hawana haja nawe tena kukujulia hali.
maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui,
Bwana Yesu anasema kwa maana kuna jeraha imeshuka juu yako, jeraha ya kiadui,
kwa adhabu ya mtu mkatili,
kwa adhabu ya mtu mkatili.
kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanaweza ikashuka ukapata kwamba ni kwa sababu hujatengeneza na Bwana vizuri. Wakati mwingine ikakuwa ni mtihani Mungu ameshusha juu yako, lakini kuna kitu Yesu anasema, wale ambao waliishi karibu nawe wamekukimbia. Nitafutie sura ya 8. Wamekwisha kukimbia.
Yeremia 8.
Nipe 8. Umefika pale mstari wa 22 nasemaje?
Ndiyo. Yeremia 8:22 anasema, je, hapana zeri katika Gileadi?
Nipe habari. Je, kwani hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Kwani huko hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya bidii ya watu wangu?
Mbona basi, mbona basi watu wangu bado wanaendelea kuteswa?
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mateso mengine ambayo yanashuka, lakini ukapata kwamba Bwana Yesu akiangalia kuna kitu anaona, watu wangu ndio wako na kasoro.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu akiona watu wangu wako na kasoro, anauliza swali, kwani ndani ya hiyo mlima mkubwa, ndani ya hayo madhabahu hakuna zeri, hakuna tabibu, hakuna mtu ambaye anaweza akatengeneza vidonda vya watu wangu, kwa sababu watu wangu wameingia katika kuteswa. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho unaweza ukatamani mpendwa, ni kutengeneza na Bwana. Haleluya. Yesu akiangalia anaona matatizo ina tofauti, imefuatana na watu wake. Wanaingia kanisani kila wakati, lakini bado hawaponi. Hivi Yesu anasema ya kwamba amekupiga na mapigo ya mtu ambaye ameashi barabara ya Bwana. Na wakati mwingine nilisikia mtu mwingine akisema ya kwamba wachungaji wanaombeanga watu wengine wanakuwa wazimu. Si uongo. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Ushaona pasta mwenye alifanya huduma mahali ya kuwa wazimu? Ushamuona? Oh, kwa hivyo si kitu kigeni. Kuna mwingine alikuwa ameguruka Mombasa, mwingine alikuwa ameguruka Muganda. Tuliishi kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni nini? Kuna mambo ambayo yanasumbuanga watu wengine. Unapata kwamba ile siku tu tulikuwekelea mkono ndio na sisi tulibeba zile shida. Haleluya. Unajua hiyo? Wakati tu tulikuwekelea mkono, hapo ndipo tuliamka na shida zetu zako. Wakabaki salama, zikabaki zikitusumbua. Haleluya. Wakati Mtu wa Mungu, nirudie mstari wenye unasoma hapo.
22 anasema, je, hapana zeri katika Gileadi?
Inasemaje? Nipe habari. Je, si kwamba hakuna wachungaji ambao wanaweza wakaondoa zile tatizo, lakini kuna shida wakati ambapo wewe mwenyewe hujakubali kutengeneza na Bwana, unaumiza wachungaji.
Huko hakuna tabibu?
Haleluya!
Mbona basi haijarejea afya ya bibi ya watu wangu?
Mbona basi haijarudia afya ya watu wangu? Nipe 10:19.
Yeremia 10:19
10:19 anasemaje? Ndiyo, nipe habari.
anasema hivi, ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu,
Anasemaje? Ole wangu kwa sababu ya jeraha yangu.
pigo langu laumia,
Ati nini?
pigo langu laumia.
Pigo langu laumia.
Lakini alisema, kweli ni huzuni yangu mimi, nami sina budi kuivumilia.
Lakini nitalisema kweli ni huzuni yangu mimi, Haleluya.
Amina.
Kuna mambo mengine ambayo yanasumbua, ukapata ya kwamba kumbe kuna mahali ulikosea katika utaratibu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukapata kwamba unahitaji kutengeneza na Bwana kwanza, lakini unapotengeneza na Bwana kuna kitu Mungu anakuahidi ya kwamba nawe atakuponya jeraha lako. Wakati mwingine tunabeba mizigo mizito, tunabebea kanisa mzima mizito, mizigo, ukapata ya kwamba tunaombea madhabahu, tunaombea kanisa, tunaombea wachungaji, tunaombea washirika. Haleluya. Alafu unapata wale washirika nao wamerelax, kwa sababu wakigongwa wanakuja mbio, tunawekelea mikono. Haleluya. Wanakuja mbio, wanawekelewa mikono, wao wanapokea uponyaji, matatizo wanaacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua maana ya kuwekelea mtu mkono ni nini? Wewe ubebe shida zake, wacha aende free, ubaki na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili kurahisisha na kutengeneza upate kupona, tengeneza na Yesu kwanza, jipe kwa Bwana. Jipeane kwa Bwana. Na kwa kujipeana kwa Bwana, hakika Mungu atakuponya hata pasipo kuwekelewa mikono. Nilikuwa naangalia station nyingine kwa TV, nikaangalia na nikafunga. Haleluya. Pastor aliuliza dada fulani, na si alikuwa hapa tukakuombea last Sunday ndio. Huyo mdada anafanyiwa deliverance na alifanyiwa deliverance last week Sunday. Inamaanisha kuna mahali ambapo hajakubali kusimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unataka mambo yako ikuwe magumu zaidi, wewe ifanye kuwa ngumu zaidi, usisimame. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi ukajiuliza swali. Wacha niulize swali. Kama ni mizimu ya nyumbani, tuizungumzie kwanza. Na kama ni matatizo yako binafsi, nayo tuzungumzie kando. Kwa sababu wakati ambapo kuna maroho za kwenu zinakusumbua, ndio maana kila wakati tunakokotaka chini ya viti. Mtu wa Mungu, tunajua ibada za kukatanisha watu na maroho za kwao. Mimi si mgeni kwa hiyo ibada. Ninakuweka kando na watu wenu kando, ukae peke yako. Haleluya. Mbona tusikukatanishe babu yako aje kufuata? Mbona tusikukatanishe nyanya yako achane na wewe?
Haleluya. Na kama kweli tunakokota chini ya miti kwa ajili ya kutosimama kwako, basi tengeneza na Bwana, otherwise uponi. Haleluya. Otherwise hauendi mbali. Yesu anataka watu ambao wamesimama vizuri, na wakishasimama vizuri, Bwana anakuahidi vitu vikubwa, vitu vikubwa. Kwanza amani utapata, na hakuna mtu ambaye ni mwovu atasimama mbele yako atoboe na wewe. Haleluya. Wale ambao waling'ang'ana sana kunimaliza walishindwa na mimi. Haleluya. Jana nikiongea na brother yangu mkubwa, tulikuwa mkutano mahali, so nilimwendea mahali alikuwa na pikipiki, nikaenda naye. Ndio nilikuwa namwambia mwenye ajui ajui, lakini mwenye anajua anajua. Akaniuliza hiyo ndio kusema nini? Nikaanza kumpa ripoti ya vile watu waliishi kutaka kunimaliza, na nikamwambia wanga sina hofu, kwa sababu wale ambao walijaribu kunimaliza, Bwana Yesu alisimama katika nafasi akasema it is over, hakuna mwenye atakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nipeleke hicho kitabu cha Yeremia tu, nipe 30 tena.
Yeremia 30
Ndio,
mstari wa ngapi?
nipe kuanzia, endelea na 14, ukishuka 15, ukishuka
Yeremia 30:14 nasema, wote wakupendao wamekusahau,
anasemaje? Wote ambao wakupendao wamefanyaje?
wamekusahau, hawakutafuti.
Wamekusahau, hawakutafuti,
Maana nimekujeruhi kwa majeraha ya adui,
maana wanaona ya kwamba unaenda kuangamia
kwa adhabu ya mtu mkatili,
kwa adhabu ya mtu mkatili.
kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Niambie, nipe habari, nipe habari.
Mbona unalilia maumivu yako?
Mbona unalilia mateso ambayo unapitia?
Hayaponyeki maumivu yako.
Hayaponyeke maumivu yako. Unajua kuna watu ambao walianza biashara na ziendi. Kuna watu hapa wamejaribu kupigana na roho ambayo inawasumbua katika maisha yao, imeshindikana. Wamebaki kulia kila wakati, wasemaga kwamba tumeonewa, tumerogwa, lakini ukweli ni huu: tengeneza na Bwana kwanza. Haleluya! Ukiisha tengeneza na Bwana.